Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, chap chap, niambie unanitazama kutoka sehemu gani. Kwa wale ndugu zetu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, nipe tu bendera ya nchi yako, lakini ikikulemea nipe code ya hiyo nchi. Kwa mfano US wananipa +1, nitaona jina nione +1, alafu nitajua tu natazama kutoka sehemu fulani. Lakini kwa wale ambao wako hapa nyumbani na wanafuatilia pia, basi nipe tu namba ya kaunti. Tuna kaunti za 47. Kwa mfano mtu ambaye anatazama kutoka hapa Nairobi atanipea 2047, alafu nitajua huyo ni wa hapa Nairobi, sio? So let's continue hapa kwa gavana Natembeya. Nina vitu vingi sana vya kuzungumza, but hebu subiri kidogo. Mnakumbuka ile siku Natembeya alikuwa anapelekwa kwenye afisi za EACC? Bila shaka asubuhi kulikuwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wanazingira nyumbani kwake huko Kitale kama sijakosea. And kuna maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanakosa majibu. Kwa mfano, moja kati ya maswali ambayo watu walikuwa wanauliza ni gavana yuko wapi? Kwa sababu watu walikuwa wanaona tu maafisa wa polisi, lakini sasa haoni governor. I think walipata taarifa kwamba gavana amekujiwa na maafisa wa polisi, lakini hawakuwa wanajua ni wapi. So first place ambao walifikiria ni kwa Natembeya nyumbani kule sasa Trans Nzoia. So walipofika pale maafisa wa polisi pia walikuwepo. So very many people thought that Natembeya yuko kwa nyumba. You understand? But again, wale maafisa wa polisi walifika pale kwa sababu kuna wengine walitumwa kwa ajili ya kupiga search, kujaribu kuangalia angalia kama labda kuna kitu ambacho kinaweza kikatumika bwana kumweka ndani au kumhangaisha governor, lakini mwisho wa siku hawakupata kitu, then wakaenda. I think story ya Natembeya kuingia afisi za EACC ilikuja kujulikana baadaye wakati wakili wake sasa Ndegwa Njiru alikuwa anazungumza na vyombo vya habari pale, ikawa anasema yeye amezuiliwa kuingia na nini na vitu kama hivyo. Sasa nimegundua kuna vitu vingi sana huwa anaongea Rigathi ni vya kweli, lakini kwa sababu ni mtu wa kuongea sana, watu wanaonaga ni kama anaongeza ongeza machumvi na nini sukari ili story yake ikae sawa, lakini trust me, kuna vitu waga anaongea vya kweli kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa anaongea na watu wanachukulia ni kama ni jokes ni hii sehemu ambapo anasemaga eti kuna special unit au labda maafisa wa polisi ambao wametengenezwa, kazi yao or wamechaguliwa, kazi yao ni kuhangaisha watu ambao wanaenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. And wakati anasimulia A to Z, kwa sababu watu hawajuagi story ilivyokuwa, hawajuagi Natembeya alipatikanaga wapi, alipelekwa wapi, na baada ya kupelekwa wapi ni kitu kipi ilifua. Yaani watu hawaonaga hiyo copy ya what happened to Natembeya ile siku ambayo alikuwa anakamatwa. So wakati Natembeya ana explain, kuwa makini kabisa. Rigathi anaposema kuna special unit, maafisa wa polisi ambao wao ni special na wanatumwa direct, amini, Natembeya anaelezea kitu ambacho kilimkuta na mpaka utofauti ukawa unatokea kati ya hawa ma APs, maafisa wa polisi wale APs na wale sasa maafisa ambao tunahisi ni wa kutumwa na William Samoei Ruto kuhusu kumpiga pingu nani? Natembeya. So hebu kwanza sikiliza namna ambavyo anasimulia Natembeya kilichomkuta, alafu sasa nikutajie baadhi ya vitu ambavyo nimegundua kwa hii safari ya Natembeya tangu anawekwa ndani au anapelekwa EACC mpaka leo anarudi mtaani. So tazama kwanza kilichomtokea Natembeya, alichokutana nacho Natembeya, alafu ndio tuendelee.
Ile gari ingine ya mitambo tafadhali isonge mbele. Wala mara kwa hiyo gari ingine ya mitambo tafadhali ije mbele. Tukisema harambee tunasema Natembeya, sio? Tukisema harambee tunasema nini? Harambee! Harambee! Natembeya kama gavana, Natembeya. Basi. Ile gari ingine ya mitambo tafadhali isonge mbele. Ile gari ingine ya mitambo isonge mbele. Chalo.
Alisema sitafika, nimefika, sijafika. Watu yangu hamjambo, watu wangu hamjambo, muko wazima? Pia mimi niko mzima. Tunamshukuru Mungu, si ndio? Mimi naendelea kuwashukuru sana kwa ile nafasi mlinipatia kuwatumia kama gavana wenu, na mimi naamini nimewafanyia kazi nzuri, kweli ama uongo? Tumeanza safari, tulianza kaunti ambayo ilikuwa ndani ya shimo, tumeitoa ndani ya shimo. Mumeanza kuona maendeleo, si ndio? Mnaona maendeleo, hamuoni? Mimi leo nimetokea Kisumu, nikaenda Vihiga, nikaenda Kakamega, nikaenda Malava, nikaenda Webuye, nikaenda Bukembe, nikaenda Bungoma, nikaenda Kanduyi, nikaenda Mayanja, nikaenda Chwele, nikaenda Teremi, nikaenda Kimilili, nikaenda Kamukuywa, nikaenda Sekendu, nikaenda Kiminini. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Na kila mahali ambayo nimepitia imekuwa ni mapenzi tuputupu. Kuna wale ambao wanasema Natembeya ametumia mamilioni ya pesa kuleta watu. Nimetumia hata ndururu, hata ndururu. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Kila kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameweka mkono, hata ukifinya namna gani, haiwezekani. Sasa watu wangu, ningependa mnisikize vizuri, tusipige kelele. Mimi nilitoka hapa siku ya Jumatano nikaenda Nairobi kwa sababu tumekuwa na shida na mambo ya basari, kwamba kaunti haitakani kupeana basari, lazima tuandike agreement na Department ya Education ndio tupeane basari. Wakasema mkutano ni Alhamisi saa 8. Mimi nikatoka hapa Jumatano kufika Nairobi, nikaambiwa kwamba Council of Governors imewekwa mkutano Jumatatu na waziri atakuja kwa mkutano kusaini kitu zote tulikuwa pamoja. Mimi nikasema nirudi Kitale ama nikae huko. Roho ingine ikasema pumzika kidogo. Nikakaa kupumzika huko, si ndio? Kufika Jumatatu mimi nimesema nitaamka saa 2, maana kwenda kwa Council of Governors mahali nilikuwa ni dakika 10 tu. Bwana, kufika saa 12:30 mimi naona kengele bwana inapiga. Hii kengele tena kumekuaje? Sasa ni Nairobi watu wanatembelea mapema na nyumbani mimi hutembelea mapema, Nairobi tena watu wametoka wapi? Mimi bwana kwenda kuangalia kufungua curtain hivi naona wanaume bwana. Ha? Naona wanaume wamenikujia bwana. Eti wanakuja kupiga inspection kwa nyumba. Mimi nikasema ni sawa. So nikaenda nikavaa kaguo yangu kinyasa hivi, nikawafungulia mlango. Na unajua mimi nikikuwa Nairobi mimi nakaa peke yangu kama komando. Sasa wanajaribu kuangalia hao wanaume wako wapi? Hawaoni, si ndio? Maana kama unakaa kwa apartment huko tuna watu wengi wanakaa kwa apartment na pia hawana security. So huwa tunaishi hivyo tu. Security iko kwa mlango huko. So mwenyewe nikawafungulia mlango wakaingia ndani wakaniambia wako na order na kwenda kuangalia manyumba zangu zote wanazijua. Wanazijua ni nyumba karibu 5. Yule Bisau anasemanga anatembea hana manyumba, auliza hao marafiki zake. Ama namna gani? Maana wanajua mahali ziko. Mimi nikikuwa Nairobi, nyumba ingine Korongai kule Kileleshwa, na hapa pia hapa Milimani wamepitia wamama. Mimi bibi yangu hajawahi kuonana na askari ana kwa ana. Sasa vile aliwaona yeye akaanza tu kulia. Na mimi huko sasa wananiambia, oh, acha angalia hapo bwana. Wanainua mattress, wanaiweka pande, wanainua viti sasa chini ya kiti ya table, unaangalia nini hapo na unaona. Sasa wakapekua nyumba na ilikuwa na askari hapo, askari wanne wa AP sio wangapi na watu wa EACC hapo. Sasa bwana hao jamaa wakanihangaisha hapo.
Mmoja anaitwa Ali akaniambia, wewe ndio Natembeya? Mimi ni Msomali na niko na kitambulisho. Mnaona hiyo maneno bwana? Sasa ile kitu ambayo nilikuja kwa kichwa changu nikasema hao jamaa wamekuja ni court order, lakini kama wanataka kuabduct mimi, kwa sababu mimi nilikataa kwamba wageni wasipewe kitambulisho. Sasa wamenifikia, si ndio? Sasa wakanipeleka peleka hivyo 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 hivyo, hata ukitaka kuvaa nguo sema wewe toka bwana, wewe twende. Sasa nikaambia hii court order inaitwa search or ni search order, si ndio? Ni search warrant kwenda kupekua kwa nyumba. Sasa mmesearch, mmepata nini? Unajua EACC wakipata vitu kwa nyumba wanatangazanga. Yangu wametangaza gani? Kuna kitu wametangaza walipata. Sasa mnanipeleka wapi? Sasa bwana wakasema twende kufika hapo chini, mimi wakili wangu amekuja akasema waje tembea kwa hii gari yangu, twende kwa ile nyumba ingine muangalie kuna safe, nasema haifunguke tufungue. Wakakataa wakasema twende EACC, si ndio? Bwana wakaambia askari wa AP wanifunge, waniweke pingu. Sasa mimi nikawaambia wapi arrest warrant? Hawana. Nikawaambia mkileta arrest warrant kwa mnataka kunishika, mimi najua sheria, hata sita resist. Nitaweka tu mkono muweke pingu tufanye nini? Bwana jamaa ametoka nyuma ananibeba, aliniinua hivi. Huyo jamaa hakuwa askari, huyo jamaa akaenda akanitupa kwa vani ndani hivi. Alafu akaweka askari wawili hapa wawili hapa, tukaenda. Sasa kwenda kufika kwa EACC, wakili wangu akafungiwa nje. Kwa masaa matatu mimi nimekaa hapo ndani, nasema mawakili wangu wakuja wakawakataza, jamaa wanaandika maandika ma statement kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kufika jioni kama saa 1 hivi, mimi nafikiri naenda nyumbani, pale kuna OCS anakuja anasema anataka kufanya kitu inaitwa caution and charge. Yaani anataka kuambia kwamba unapelekwa mahakamani kesho. Sijawahi kuhojiwa siku nyingine, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Sasa bwana wakaniambia mimi sitatoka hapo, tukasema tupatie cash bail, wakakataa. Hata mimi nikaona hapo imeandikwa female cell, ingine imeandikwa male cell. Nikajua leo nitalala hapo. Na haki ya Mungu hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Hapo ndio nililala. Mimi nililala kwa cell. Sasa kufika asubuhi, lakini askari by the way, wala askari wa AP waliambia waniweke pingu, walikataa. Wakasema hakuna arrest warrant, hawezi kuwekea mtu au kuniwekea pingu. Hata nilikuwa pale kwa police station ya EACC, hakuna askari aliharass mimi. Lakini hawa jamaa wa EACC wanakaanga kama Mungu, yaani they are very proud. Wanakuona hivi hata kabla hujachajiwa wanaassume wewe ni mtu guilty, si ndio?
Asante sana mzee. In fact, kama kuna kitu ambacho kinafurahisha watu wengi ni kumwona Natembeya anarudi na sio kwa uoga. Yaani sasa ni kama ndo ulimwekea mbolea fulani ya kuendelea kuongea hivyo vitu ambavyo anaongea. Yaani Tawe sasa hivi imerudi, yani full swing. And Tawe sasa hivi ndo sasa itaingia zaidi huko mitaa. Yaani ana hasira ya hata yeye mwenyewe anajua. Hizi makona kona nyingi hizi ma EACC, mapolisi mgani amekuja kumchukua. Hizo zinamuongeza tu yani hiyo nguvu ya. Unajua kuna watu unaweza ukadhani unamzima kumbe ndo unamuongeza moto. And sasa mission ya serikali wanapokuhangaisha hangaisha hivyo inakuwa ni wewe sasa utulie. Yaani unyamaze usiongee mambo mengine. Lakini sasa kuna watu kama Natembeya ambao wamekaa hapa muda mrefu miaka 20. Yaani wewe utakaaje kwenye serikali miaka 20 or unafanyia serikali kazi miaka 20 alafu hujui namna ambavyo serikali wanafanyaga vitu. Na yeye hakuna sehemu hajafanya. Kama ni hapa kwa siasa amekuwepo, kama ni idara ya ulinzi amekuwepo. So anajua hii, yani drama hizi zote ambazo mnaziona anazielewa. Na ndio maana unaona hajapanic, amerejea na juu ya gari. Sasa wengine wanatokaga huko wanasema mimi maisha yangu bwana. Yeye mwenyewe si unamsikia anasema hata kama ni kufa yuko tayari. So Natembeya amekusimulia and uzuri ni amekuja na anaongea bado, si tu kwamba amenyamazishwa and inatakiwa kuendelea hivyo. You understand? Number one, hii special unit ipo. In fact hawa ma AP hawatumiki kabisa. Wanajua the reason why hawezi wakatuma AP wa Trans Nzoia kwa sababu sasa yule Yule sasa atafanya nini? Kuna watu yule anajulikana, baada atarudi kwenye hiyo station na watu watamuona kama adui. Watu hata wanaweza wakamshambulia. So wanakutafutiaga sura geni geni, yani unamuona mtu kama Msomalia, kama sio Msomalia huyu jamaa. Mbona kama alafu jamaa ana roho mbaya sana, yani hataki kujua. Sio kuona mtu ambaye yani huyu ni kiongozi lakini hataki kujua kama ni kiongozi ama sio. Kwanza awekwe pingo nini? Yani anakuwa ni mtu fulani ambaye unamwangalia hivi wewe mwenyewe una panic, unashangaa vipi sasa hawa ni akina nani? Sasa hao ndo sasa Rigathi Gachagua huwa anazungumzia. But again, ukitaka kujua ni ukweli, you know there are some things ambazo hata mtu akiongea, Rigathi anasemaga kuna maafisa wa polisi ambao wako hapa kuhangaisha. In fact anawaitaga, yani kitu ambacho huwa kinaonekana Rigathi anapowataja hawa special unit wanakuwaga ni wauaji fulani, yani wanakuabduct, wanaweza wakakuua au wakuhangaishe hangaishe. And again serikali waga ni kimya ndo zao, hawajawahi tangu anaanza kuongea hivi vitu Rigathi Gachagua hajawahi kujitokeza, or let's say mtu kama Murkomen akasema sisi hatuna unit kama hiyo, sisi hatuna watu ambao wanahangaisha watu, oh sisi sio hatuna. Hawajawahi kujitokeza wakasema hivyo. Hasa wewe mwenyewe unatakiwa kuangalia na uone there is this team ambayo iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanaenda kinyume na serikali wanahangaishwa na hawana huruma kabisa, mtazamaji wangu. Namba 2, ni kweli Ruto hajapenda kitu ambacho Natembeya anafanya Western, na Natembeya mwenyewe sasa hivi ashajitengenezea barabara ya siasa na ashajua kabisa hii nikifuata niko vizuri, na ndio maana unaona anafuata. Kama haufuatwi bado, yani wewe unadai wewe ni mwanasiasa mkubwa na hakuna mtu ambaye anakufuata, kama upigwi, bado kabisa. So trust me, Natembeya tayari ashajua ni barabara gani akifuata hawa watu wanakosa usingizi, na ndio maana wanamfuata. So far Western ukiangalia vizuri na nani Wetangula, Mudavadi wameshakuwa historia. Yani watu ambao walikuwepo, majina yao yapo, wana mchango pia. Kuna muda walikuwepo juu, kuna muda walikuwa wanakaa kwenye meza ya Waluhya na wanaamua keti, I mean, keki inakatwaje, umeelewa? So inabadilika hiyo. Yeah, hiyo imechange and this time round I think Natembeya atakaa pale. Sasa issue sio tu kukaa kwenye meza. Issue ni unapofika kwenye meza, unapofika kwenye meza, number one, watu wako wanaweza wakapata kitu. Hiyo ndo siasa jinsi ilivyo Kenya yetu. Yes, wananchi wanaweza wakapata kitu ambacho kinatakikana apart from nyumbani kwenu. Kwa sababu of course nyumbani kwenu lazima uitetee. Hiyo mtu asikudanganye, wanasiasa wote lazima nyumbani kwenu uitetee vizuri, lazima upiganie watu wenu by the way. Hiyo ndo ukweli ambao watu wengi hawatakaji kuambiwa. Umeelewa? Lazima sometimes unajitokeza unasema hapana bwana, mbona huko Western sioni barabara? Mimi natoka huko, nikirudi huko ataniambia nini? Mimi nipo tu kwenye serikali, lakini sasa vipi wenzetu huko wanaendelea, sisi huku tunafanyaje? You understand? So mimi nina uhakika kabisa Natembeya siku za usoni, mpe tu kama misimu miwili tu, hii na hiyo ambayo inakuja. Of course atajirudia kuwa governor. Akitoka pale, huyo jamaa atakuwa amekaa kwenye level nyingine. So Mudavadi, Weta wameenda, unajua wamewadanganya Waluhya kwa muda mrefu sana na wamekuwa ni watu kimya. In fact wao wamekuwa wakiongoza kwaya ya William Samoei. Hata wakati vitu vinaharibika, hata wakati Butere Girls wanapigwa matia gas, hata wakati sijui makampuni ya sukari yanaenda, hawaongei, yani wapo mpaka wameuza mpaka vyama. Sasa hao unawategemeaje watu kama hao? Wote washakaliwa na William Samoei Ruto. So mwisho siku lazima wangetafuta na watu wengine ambao pia wanaweza wakasimamia, wakawasimamia kwa mambo mengine. So hiyo Western Natembeya ameichukua vizuri sana. Number 3, unajua Ruto alipiga hesabu za minus hapa. Alipiga hesabu za, in fact amemjenga Natembeya kuliko labda yeye alivyokuwa anafikiria kwamba nikimkamata hivi itakuwa ni pigo kwa upande wake, kwa sababu nitakuwa nimemhangaisha hangaisha, nimemfrustrate na nini. At the end of the day atakuja atapoa. Watu wamekuwa wakipoa bwana. Watu wamekuwa, lakini mjamaa ndo sasa kumbe hiyo ilimuongezaga hasira ya kuendelea kupambana, ya kuendelea kusema hiyo tawe yake na kuendelea kupiga Mudavadi nani wote kuwapiga. Then ukiangalia kitu cha nne ambacho pia nimegundua ni kwamba hajanyamazishwa. Of course hiyo nimezungumzia wakati naanza hii video. Then polisi huwa wanapiganishwa na wananchi. I hope hiyo mmeona tu, hiyo sio lazima ni explain. Kuna namna tu polisi huwa wanapiganishwa na wananchi. Kwa mfano, Kama huyo AP ambaye alikataa kumweka pingo Natembeya kwa sababu sasa jamani, yani hakuna chochote ambacho kinaonyesha huyu anatakiwa kukamatwa. Yaani wewe unamkamata tu. Hutaki hata kujua unamkamatia nini, hutaki chochote, wewe bora umemkamata. Umeelewa? So mtu kama huyo yani yuko very innocent, hata anashangaa sasa hii ni nini nafanya. In fact some of them wao wana regret hata vitu ambavyo wanafanya. But again you just do that kwa sababu watasema, watapiga simu huko waseme kuna AP fulani hapa analeta shida, tunamwambia mweke hapa jamaa pingu, anakataa. So unaona vitu kama hivyo. So unakuta polisi anafanya tu. Na ndio maana unakutaga sometimes. Kwa mfano pale Narok maafisa wa polisi wamepelekwa. Shamba ndio inaibwa. Watu washajua mipango yao, washachukua polisi, wamempa tear gas na risasi, washaenda pale. Wenyeji wanaanza kutetea. Unanielewa? Yaani hii ni shamba yetu, msituchukulie. Wanaona vibaya, wanachukua mamishale zao, wanarusha rusha. Polisi naye anakosa, otherwise inabidi atumie bunduki. Now what do you expect from that police officer ambaye hajui chochote? Yaani hata hajui, yeye anaona tu mtu anamshambulia. But again, ukiacha, ukikosa kufanya hivyo wewe kama afisa wa polisi, utaonekana mtu ambaye sasa tena kwani umelipwa au nini? Yani wewe umekuwa spy ama nini? So maafisa wa polisi, I'm very sure at some point wako wanapitia muda mgumu sana. As much as kuna wengine ambao hawajielewi, utawakuta kwenye video unaona kabisa tu jamaa anapiga mtu, unashangaa vipi huyu sasa. But there are some ambao wanajikutaga kwenye situation ambao there is nothing you can do. Hata wewe mwenyewe unatetea maisha yako, utafanyaje sasa? Not that nasemaga polisi pigeni, pigeni, no. But again unakutaga polisi na wao wanajikuta sehemu pabaya sana. Sio wote wabaya, kuna wengine wazuri. And hawa viongozi ndio wanawatumia vibaya hawa maafisa wa polisi. Sasa hivi ni rasmi nikimalizia kwamba Western imeisha. So unaona amepiga rally peke yake jamaa. Hana hata mambo mengi, sijui nini, sijui a. Wewe umemuona anatembea anazunguka, anazunguka si wapi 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 na anazo peke yake tu. Hakuna mambo mengi sijui nini imefanyika vipi. Mtu mmoja tu. So hiyo ni ishara tosha kwamba jamaa tayari Western ameshaiweka kwa mfuko. Na ni muda tu, trust me, ni muda. Jamaa mpe tu muda. Moja kati ya watu ambao ikitengenezwa serikali mpya anaweza akapata cheo kubwa sana kama interior na nini, anaweza akawa ni huyu Natembeya. At some point naonaga akiwa vizuri sana when it comes to masuala ya security. Kama serikali nyingine inaweza ikachukua nafasi, trust me, anaweza akapewa. And of course watu wana imani, watu wanatarajia kumuona Matiang'i akikaa kwenye nafasi hiyo ya urais. But again, Rigathi Gachagua si anakuambia kwamba Murkomen aliwekwa pale kwa ajili ya two term na aliwekwa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwenye mipangilio na Ruto anashinda 2027. So tunasubiri tu kuona ni namna gani au ni njia gani wao watafuata ili washinde, but at the end of the day najua hesabu ambazo wanapiga sio hesabu nzuri nzuri, so watu inabidi tu wawe makini, there is nothing we can do about that. But kwa mtu ambaye ana maoni nyingine tofauti na kwangu, umemuona comeback yake, umeona mapokezi yake yamekuwa mazuri sana Natembeya. Nataka uniambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, wewe unamuona wapi huyu Natembeya labda misimu ile ambayo inakuja, ajirudie ugavana pale, or kama kuna serikali nyingine mpya itakuja naye akae upande huu mwingine kwenye serikali kuu. So I mean, kwenye serikali kubwa, si ndio? Si kuna ya kaunti na hiyo ya taifa ya ukubwa. Sasa hapo ndo watu wanamtaka, watu wanatamani kumuona na kuwa CS hata wa interior, alafu tuone mambo yatakuwaje. So wacha nikomee hapo. Maoni yako ni muhimu sana. Wewe ambaye huja subscribe, make sure you do that. Kama unataka kushare video kwa wawili watatu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakatamani kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, mimi sio ni ubaya wowote jamani. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.